Nishafika nyumbani, usipige, usitume message mpaka nikucheki mimi. Nishafika nyumbani ndio. Haya sawa. I love you too. Yaani mimi nilikuwa nimechoka, usingizi unaniuma, macho yamevimba. Nimeacha nikapumzike basi bwana.
Kweli wewe kusema usingizi kweli jamani? Eh? Usingizi wewe usingekuja mapema? Wewe wakurudi asubuhi jamani?
Hivi wewe uone macho yalivyovimba?
Eh? Ya vimbe mimi najua umetoka wapi? Umenipigia simu? Kusema labda urudi au una shida yoyote umenipigia simu. Mimi nimekaa hata yaani usingizi wenyewe hata hauji vizuri.
Niache nikapumzike basi.
Hivi unanichukuliaje? Unarudia asubuhi afu unawahi kulala bila maelezo yoyote.
Kama unajua nina usingizi mimi na usingizi baba.
Eh? Unaniweza au sio?
Na usingizi niache nikalale. Nimechoka niache nikalale.
Umetoka wapi?
Swali silipendi hilo. Swali silipendi hilo. Wewe unajua swali silipendi hilo.
Umetoka wapi?
Piga kifuti cha tumbo. Maana naona nikiongea taratibu hatuelewani. Nitakupiga kifuti cha tumbo.
Hicho kifuti hakikisha kinaniua ili mradi nisiamke tena, kwa sababu nitakapoamka nikilia nikinyamaza swali ni hilo hilo. Na sitaki kukuitia watu.
Sawa.
Mimi na wewe watu wazima tuongee tumalizane sisi, mimi na wewe. Usitake nianze niite watu sijui karudi asubuhi. Wewe nieleze umetoka wapi? Umekaa kimya. Napiga simu zangu ushiki. Kama kuna kitu chochote si unanijulisha?
Kupokea simu ama kuto kupokea simu inategemea uko wapi. Inategemea uko mahali gani. Hospitali ni sehemu ya kupokea simu. Hospitali ni sehemu ya kupokea simu.
Kwa nini usipokee simu? Bora hata ungesema uko baa. Kwa nini usipokee simu?
Hospitali hawaruhusu kelele. Unapokeaje simu?
So kweli, sijui hospitali yako wewe hospitali ya aina gani?
We, hospitali hawaruhusu.
Hiyo itakuwa hospitali kiboko hiyo.
Sasa mimi nilikuwa ICU. Mimi nilikuwa ICU.
ICU wewe unaumwa au nani anaumwa? Wewe unaumwa ICU.
Hivyo wewe unajua kama shangazi anaumwa? Wewe hujui kama shangazi kalazwa pale? Shangazi amelazwa Muhimbili ICU, na sisi watoto tuna ratiba za kwenda kumtembelea.
Unasema nani?
Leo zamu ya huyu, leo zamu ya huyu, leo zamu ya huyu. Ametoka Abu zamu yake naingia mimi zamu yangu. Sasa changamoto iko wapi?
Nisikilize nikwambie, mimi usinifanye sina akili, usinifanye mimi mtoto mdogo sana.
Wewe changamoto yako tayari wewe ushapandishwa na hasira.
Unanielewa? Wewe umeshindwa kunijulisha.
Sasa nitakujulisha vipi wakati swala najua kabisa?
Umeshindwa kunijulisha, sawa, anaumwa ICU.
Wewe unajua shangazi anaumwa hujui? Wewe unajua shangazi anaumwa hujui?
Sasa ungenijulisha, mimi ningeona.
Nikujulishe nini? Haya sasa shangazi anaumwa kalazwa ICU, nimelala hapo. Tena sio nimelala, nilikuwa namwangalia hivi. Ah, nipishe. Oh, nipishe basi.
Mimi sipendi, unajua.
Kwa shangazi yangu mimi napenda jinsi anavyoumwa.
Ndio nakwambia mimi sipendi.
Ndio na mimi nakwambia nilikuwa Muhimbili ICU na mwangalia shangazi yangu anaumwa.
Niambie umetoka wapi?
Mimi ndio nilikuwa namwangalia, zamu ya Abu imepita, ilikuwa zamu yangu mimi.
Umeshindwa kuniambia? Umeshindwa kunijulisha. Watu wote mliokuwa huko walikuwa hawana simu. Sawa, ametoka hapo, ameshindwa kuniambia shem, nimemwacha kaka kule. Ameshindwa kuniambia kama ni kweli wewe umetoka huko hospitali. Ameshindwa kuniambia.
Kwani mimi niko nyumbani, niko magereza? Eti mimi niko nyumbani, niko magereza?
Kwa ndani wewe unakaa peke yako, si ndio maana yake? Ungekuwa wewe unaishi peke yako ingekuwa sawa, lakini wewe hauishi peke yako, unaishi na mtu.
Bana we,
Kwa ni lazima kila hatua yako mimi nijue. Kama umepata tatizo, wa kwanza kuulizwa nani? Si wa kwanza kuulizwa mimi ambaye niko humu ndani.
Kichwa kinanigonga kwa sababu ya usingizi.
Ungeyataka haya ungeniambia toka huko, ningekuacha upumzike, ungeamka ndio tungeongea vizuri. Lakini hukuniambia.
Haya basi, haya, niache nilale.
Hukuniambia, ungekuwa umeniambia ningekuelewa. Sasa hivi tusingepigizana kelele hapa.
Niache nilale.
Lakini mimi naona wewe unanifanyia kusudi.
Kwa mimi, yani mimi shangazi yangu anavyoumwa na kufanya kusudi. Shangazi anavyoumwa mimi nakufanya kusudi.
Umeshindwa kunijulisha. Kwa ina maana wewe hujali mtu anakuwa huko ndani.
Jamani, hospitali.
Si ungeniambia ili mimi nisiweze kukuhisi Vibaya. Mimi najua umetoka wapi. Mimi na uhakika gani kama wewe kweli umetoka hospitali?
We dada, hospitali hawaruhusu kutumia simu.
Sio kweli.
Kwa
Usifupishe kikao. Sio kweli. Hospitali gani?
Muhimbili ICU.
Uongo.
Ubazi ule kabla hujafika mochwari, ubazi ule ule.
Ulishindwa kutoka nje au vile unavyoachana na Abu kumwambia Abu mjulishe shemeji yako kwamba mimi niko huko hospitali umeniacha.
Jamani, mtu sisi tu sijakumbuka, ni swala la ghafla jamani. Ah, hebu mimi sogea bwana.
Hapana, ungekuwa wewe unaishi peke yako, ingekuwa kweli. Je, hebu jaribu kuvaa viatu vangu mimi, alafu ya kwako wewe.
Wewe toka hapa kwa mguu gani uliokuwa namba kanipa viatu vyako?
Asi unaona eh?
Kwa mguu gani wewe tu namba 18 kwa 43 inawezekana vipi?
Hauwezi kukutosha. Haiwezi kukutosha. Ndivyo ambavyo mimi mwenyewe kivaa cha kwako kinanielemea. Cha kwangu mimi hakikutoshi, kinakubana.
Sio kinakuelemea oversize. Kiatu changu mimi oversize, huwezi ukavaa kiatu changu. Wewe toka hapo. Kwanza tumeanza kuvalia na viatu lini?
Siwezi.
Tumeanza kuvalia na viatu lini?
Siwezi.
Alafu nisikilize, usije ukaletea mkosi. Shangazi yangu anaumwa, nimetoka huko nimechoka, kichwa kinanigonga, usingizi unaniuma, macho yamevimba, ona macho yamevimba, ona macho yamevimba.
Kama ukimchoka mtu mwambie. Hizo style sio.
Kwani wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
Hizo style sio.
Ah, wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Niambie wewe unataka nini?
Nakwambia hivi, hizo style kama mtu wewe umemchoka unamwambia.
Eh, niambie wewe unachotaka. Ah, sawa, niambie wewe unachotaka. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Wewe unataka nikwambie nini?
Mimi nimekwambia hizo style unazozileta. Kama mtu umemchoka unamwambia, lakini sio kufanya hivyo ambavyo unafanya.
Yaani bwana, yaani mtu yaani ndio inafikia stage unaona bora ukashinde banda la TV kuliko kurudi kwako, kwa sababu hivi hivi unarudi kelele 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 kelele.
Sasa hivi mapema badala ya TV utaenda kuangalia nini? Lakini mimi sinakwambia, au wewe mwenyewe unachoona unaona sawa. Kama unaona sawa sawa.
Ai, ubaya upi? Ubaya upi? Kwenda kumuuguza shangazi hospitali?
Ubaya kurudi asubuhi.
Nimerudi asubuhi, nimetoka disco au nimetoka bar?
Na uhakika gani kama wewe umetoka huko?
Nimetoka hospitali. Wewe unajua kama unajua shangazi anaumwa hujui?
Na uhakika gani?
Si unajua kama shangazi anaumwa?
Ungenijulisha mimi ningekuuliza.
Unajua shangazi kama anaumwa hujui?
Sawa, hali yake imebadilika, hali yake imebadilika.
Unajua hujui?
Niambie ukweli, ulikuwa wapi?
Nilikuwa hospitali. Wewe hujui kama shangazi anaumwa? Hujui kama shangazi anaumwa? Nilikuwa hospitali na ilikuwa zamu yangu mimi kukaa na mgonjwa. Unataka tukae tupigizane kelele hapa? Tupigizane kelele kama watoto wadogo. Wewe mtu mzima kabisa na akili zako timamu. Tunakaa tunapigizana kelele maana yake nini? Mtu ametoka mbali amechoka. Na kuonyesha mpaka macho. Macho haya hapa yamevimba. Macho yamevimba kwa sababu ya usingizi. Kichwa kinanigonga sijalala. Wewe unakuwa unanipigia pigia kelele maana yake nini? Au kwa sababu sio shangazi yako? Au kwa sababu sio shangazi yako?
Nisikize nikwambie. Shangazi amefariki. Taarifa unayo? Taarifa unayo?
Shangazi gani?
Shangazi ameumwa, alikuwa hospitali, wewe ulisema umetoka huko, taarifa huna. Si umetoka sasa hivi asubuhi. Basi mimi ndio nakupa taarifa. Shangazi amefariki. Ehe. Pole kwa msiba.
Shangazi kabisa, shangazi. Shangazi.
Pole kwa msiba.
Shangazi jamani, shangazi. Shangazi, unakufaje shangazi, unakufaje jamani? Shangazi unasubiria ukienda mchana. Ngoma mwanangu naicheza peke yangu, nimezaliwa. Mama msekeni we, awe mama msekeni we, awe nimezaliwa mie na ndugu zangu, nimezaliwa. Ngoma mwanangu nacheza peke yangu, nimezaliwa. Nimezaliwa mie na ndugu zangu, nimezaliwa. Ngoma mwanangu nacheza peke yangu, nimezaliwa. Sasa kama kuna kile kingine
Hiyo shughuli ya mwanangu hiyo. Hiyo shughuli ya mwanangu mimi nakwambia shughuli. Weje? Nakukera.
Ha?
Mimi kusimulia shughuli ya mwanangu nakukera.
Sio unanikera mzee wangu. Yaani da. Hapa nilipo nina majonzi.
Yapi? Yapi tena? Yapi? Yapi? Nini?
Msiba.
Umefiwa?
Kijana mwenzetu ndo kashatutoka hivyo.
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Nani? Nani huyo?
Si yule Dani yule.
Dani, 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 Dani. Yule wanamuita Dani mtu safi. Aya we. Kipenzi cha wana wanasema. Bwana we.
Mtoto mdogo kweli rafiki yangu.
Alikuwa anaumwa?
Au mwapi?
Nini nini nini? Jamani.
Wewe acha tu maisha yako fair.
Wewe nani kakwambia?
Mimi kutana na Kevo ndo kanipa hiyo habari. Mimi nikaona Kevo labda bangi zake tu.
Mlevi yule, na katika watu ambao hutakiwi kumwamini yule baba ndevu tu ndo zile ziamini kwa sababu ziko kidevuni kwake. Muongo yule. Watu wafupi wana shida sana. Muongo yule baba. Wewe umethibitishaje?
Napita kwao pale ndo nakuta turubai.
Hujauliza, isije kawa kipaimara wewe.
Hamna, sio kipaimara.
Wameweka viti nje.
Viti nje watu wana
Kisahani, kidaftari au msiba.
Wewe acha tu.
Msiba huo. Na umefika mpaka pale wamekwambia bwana ndani.
Dani ameniambia Dani.
Ii, maskini we, sipati picha mama. Ai.
Na ukiangalia juzi tu nilikuwa naye. Juzi hapo nilikuwa naye Dani.
Hey.
Hivi kwa nini vitu vinatokea kama hivi?
Hapo utakiwi kulaumu sana. Sisi wenye imani tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wenye imani. Wengine wenye imani kama sisi huwa wanasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wengine ambao wao wanaamua tu wanasemaga kazi ya Mungu haina, sijui unaelewa.
Makosa.
Kuna wengine wanasema tumezaliwa kwa udongo, tutarudi kwa.
Udongo.
Inatakiwa tufikie mahala tuheshimu kazi ya Mungu, tusiingilie mipaka ya Mungu. Kama tulikubali kuzaliwa bila matakwa yetu, basi ana uwezo wa kutuchukua kwa matakwa yake, kwa sababu yeye ndo aliamua wewe uwe mtoto wa mama fulani, mimi nizaliwe na mtu fulani. Mungu ndo aliamua hivyo. Kwa hiyo sisi hatujui muda, wakati wala saa tutakayoondoka. Tunachotakiwa sisi ni kumuomba Mungu, kumnyenyekea, kumwabudu, ili mradi hata muda wetu unapofika tuondoke kwa amani. Kunung'unika, kulia, kuhuzunika ni kumkosoa Mwenyezi Mungu. Alichokifanya ni makosa, si vizuri hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu sisi wenye imani tunasema msiba ni ibada. Kama unavyoona kuumwa, kuumwa tunakumbushwa kwamba Mungu yupo, na ndio maana mtu ukiumwa, cha kwanza kabisa utamlilia mama yako, utamkumbuka Mwenyezi Mungu kwenye kuumwa, ibada ile. Na ndio hivyo hivyo kufariki.
Sawa, ujue mzee wangu mimi nimekuelewa maneno yako. Lakini hivi si unampata yule kijana alivyokuwa anajishughulisha?
No, sasa wewe ndio maana nasemaje, Mungu anamchukua amtakaye na anamuacha amtakaye.
Alikuwa anapambana.
Mungu wetu hapendelei. Mungu hapendelei. Serious, wewe una jema lipi mpaka leo umeachwa? Una jema lipi? Una jema lipi? Lakini yeye anakuona kuna umuhimu wake. Imani uliokuwa nayo wewe hakuna mtu yote anaiona. Ibada unazofanya wewe hakuna mtu yote anayejua.
Sikiliza. Yule marehemu Dani alikuwa mtu wa kujishughulisha.
Ndio, ndio.
Sawa bwana. Na hapa juzi juzi tu hapa ndo kapambana mtoto watu mpaka kafungua duka lake. Umeona bwana, kafungua kiduka hapo hapo, kafungua kigereji. Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Ambacho anatengeneza nini mabodaboda.
Ndio, ndio.
Mashariki nzima hakuna kijana aliyejitoa kama yeye. Sijui umenielewa vizuri?
Ah, we yule baba baba kipenzi cha watu yule.
Sasa kwa nini mtu kashaanza kabisa kufikia kwenye level fulani ya mafanikio, hata mama yake aanze kufaidi, ana wadogo zake wale wakina Deu akina nani waanze kufaidi.
Yule kipenzi cha watu.
Leo hii mtu kaondoka mtu kama yule.
Mungu ana taratibu zake. Akiziba kushoto, kulia anaachia.
Mimi nakataa hiyo.
Sasa wewe ukikataa usipingane na taratibu za kimungu.
Anaondokaje kijana mdogo kama yule? Hivi kweli kuna wazee wangapi hapa mtaani? Hivi kweli alishindwa kuondoka mzee Nanga? Mtu kama wewe umekula chumvi kibao, umeishi miaka mingi, umepitia misukosuko kibao. We leo ukiondoka kuna hasara gani?
Si hasara hamna. Ili mradi tu mtu kama wewe ushajenga tayari, una nyumba yako, una wapangaji wako, kwamba kuna vitu wewe tayari ushavipata. Mtu kama huyo akiondoka sawa. Kuna wazee wangapi hapa mtaani? Sijui kuna mzee Juma, kuna mzee Gembe.
Weje. Weje.
Yaani wazee wewe na wale rafiki zako wote, kwamba mtu mmekula chumvi, hata ikifika stage watu mnaondoka inakuwa safi, ila sio anaondoka kijana mdogo hivi, hiyo inakuwa sio kweli.
Weje. Weje una uchungu eh?
Na uchungu sana na niuma. Kwa nini vijana tunapotea kama hivi afu wazee kama nyie bado mnaishi? Inakuwaje hii?
Umeirudia hiyo, umeirudia mara pili. Umeirudia mara pili hiyo.
Kweli tena bora apotee mzee. Hivi kwa mfano wewe leo mtu unaondoka, kuna hasara gani?
Ah, we baba umezamilia wewe.
Kuna hasara gani?
Wewe umezamilia.
Wewe leo mtu unaondoka. Mi kwa kweli nimekaa hapa nafikiria, naona dunia haiko fair. Ila sawa, tumwachie tu Mungu.
Wewe umekaa hapa ufikirii msiba Dani. Wewe hamna ufikirii msiba Dani.
Naufikiria Dani mwanangu mimi.
Kuna vitu unafikiria. Wewe msiba umekuuma, kuna vitu unavifikiria. Nimeona hilo. Wewe unafikiria ni wazee wangapi wapo na hawajafariki. Tayari ushaweka hadi kwenye orodha itakiwa aanze mzee Nanga, aanze mzee Gembe, aanze
Yaani wewe na kundi lako, hemu fikiria wewe, mzee Gembe, mzee Malcolm, sijui mzee nani, wale mnaokaaga pale kijiweni ni watu ambaye wakongwe. Kwa mfano watu mnaondoka hata mmoja wenu au wawili watatu, inakuwa bora kuliko vijana eti hapa mtaani.
Kwa hiyo inaonekana kama sisi tumeshika roho za watu. Yaani sisi tumekaa nafasi za watu.
Ameana nazungumza.
Wewe unashindwa kusema lugha nyepesi, sisi wanga.
Anyi.
Hiyo ndo lugha nyepesi utakao uongee wewe kwamba sisi wanga. Kwa sababu sisi sio binadamu wa kawaida. Kwa nini vijana wanakufa sisi tupo? Si ndio pointi yako ya msingi?
Yaani kwa nini vijana wanaondoka afu wazee wapo?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Mimi yani sio kama labda
Nimekuelewa. Ndio, nimekuelewa. Ah, pole sana. Je, una uchungu sana. Pole. Pole. Mimi nimekuelewa sana.
vijana tunapotea. Yaani kaanza yule, kaanza mkongwe, HK, bado dada. Wote hao vijana tu, Kijugu. Afu ukiangalia timu mzee Nanga yule, mzee Gembe yule. Haki ya Mungu.
Huo msiba washazika tayari au bado?
Nimesikia kesho, sijui kesho kutwa ndo anaweza akasafirisha bana.
Wanasafirisha eh? Ah, see. Basi ungeungana na msiba.
Sema si tutaenda.
Hapana, ungeungana na msiba. Mimi nitakuongezea nauli, utaungana na msiba. Safirisha.
Umeenda huko Msanga kwa
Safirisha. Safirisha msiba. Mimi nitakuongezea nauli, safirisha msiba.
hapa. Mimi nashukuru mzee wangu. Yaani bora tu nikamzike rafiki yangu afu mimi nirudi.
Safirisha.
Tujue mambo yanaenda. Si.
Safirisha msiba. Safirisha msiba. Mimi nitakachokusaidia vyombo nitapeleka kwa bibi yako pale Binga wewe yule.
Vyombo.
Vyombo vyako vyote, sufuria zako, sijui ndoo zako za maji, mimi nitazitoa kwa gharama zangu. Msiba umenigusa huu. Yaani kama wewe ulivyokugusa msiba, mimi mwenyewe msiba umenigusa huu. Nitaita gari, tutapakia vitu vyako, nitawachukua washushaji ambao ndo wabebaji, tunapeleka kwa bibi yako. Hapa watavipakiza, pale watashusha na watavipanga. Kwa hiyo ukirudi msibani unafikia kwa bibi yako. Sawa sawa?
Sasa kwa nini?
Jamani je, mimi si kwangu hapa.
Sasa kule kwa bibi wakati na mimi nina kwangu hapa.
Hapa sio kwako, hapa kwangu mimi.
Nimepanga hapa.
Hapana, ndo sitaki mpangaji. Yaani mimi siwezi kukaa na mpangaji ambaye muda wote anageuka Israeli, haiwezekani kwa kweli. Yaani mpangaji wa design hiyo mimi sitaki. Mpangaji kutwa kucha unakaa unazungumzia kifo tu cha mzee Nanga, kifo cha mzee Nanga, mpangaji wa design gani we mpangaji Israeli?
Huo si mfano faza.
Mfano wako wa vifo sitaki kwangu mimi. Kuna siku unajua mifano isipotokea unatamani reality uifanye mwenyewe. Sijui unanielewa? Kwa sababu wewe mfano sitaki. Yaani kila ukitoa mfano utokee, kila mfano utokee, utafanya reality ndio utakaochukua kisu chako. Mie sipo, utaona kisu baba sio, utakuja na kimto chako. Pumzi hakuna, nimededi. Utakuja na vinyama vyako, mimi unaniwekea sumu aka nimeondoka baba, sitaki.
Au ule mfano mzangu.
Na marufuku kukaa nyuma huku. Marufuku kukaa nyuma. Inawezekana huku ndo unapanga mipango thabiti ya mimi kuondoka.
Mimi kwa nahuzunika hapa.
Je, umepanga kule mbele, ungekuwa unakaa kule mbele, kwa nini unakaa huku uani? Huku uani unafanya nini?
Hapa nilikuwa nahuzunika.
Kwa nini uhuzunike nyumbani kwangu? Hii nyumba ina msiba? Msiba uko wapi?
Kule.
Kwa nini usingeenda kule? Wewe kuna mipango unapanga, je unahama? Na sio unahama tu, naenda polisi na kufungulia kesi. Naenda polisi.
Sasa kesi ya nini mzee wangu?
Kesi tu ya kutaka kunizuru.
Mimi nimekuzuru.
Wazo. Yaani unanizuru kwa mawazo, kwa sababu huwezi ukataka mimi nife kwenye mawazo yako. Hiyo mbaya.
Mzee.
Hilo ni shambulio, shambulio la hisia, hilo ni shambulio la hisia. Wewe umefanya shambulio la hisia. Haiwezekani mimi uniataki kwenye hisia zako.
Sasa umesikia mzee Nanga?
Unaama.
Tuje tu kwenye hali ya kawaida. Yale ni mazungumzo.
Ndio maana nasemaje, katika mazungumzo yako uliyozungumza nimeelewa, na mimi nimezungumza mazungumzo yangu, na kuomba baba wewe nielewe. Unaama.
Basi tufanye nimeteleza.
Hakuna cha kufa, hujateleza wewe umeanguka. Hujateleza wewe umeanguka kabisa, na kama hujavunja mguu sijui.
Naomba uniinue, nisamee.
Unaama. Nini?
Nisamee.
Wakukusamia Mwenyezi Mungu nafikiri mie tena? Aka, mimi hujanikosea chochote. Wewe unataka mimi nife baba wewe, siku moja mimi nitakufa, watu wataniimbia kila kitu, aka nitazikwa mimi, ila sio hivyo unavyotaka kuniua wewe, wewe baba utaniua. Kuna vitu vingine havitokei, ila aliwazalo mjinga litatokea. Kwa sababu wewe kila siku unawaza mzee Nanga, mzee Nanga, mzee Nanga, kuna siku nitakufa ili wewe tu roho yako isuzike.
Mzee Nanga.
Hapa unaama na sikuone hapa.
Uko serious kweli faza?
Mimi sina matani na wewe, mimi mtani wangu wewe.
Mimi nimefiwa ujue.
Mimi mtani wangu wewe. Sasa kumbe mimi sina matani na wewe, wewe unaama. Mimi ninachokusaidia wewe unasafirisha msiba, mimi nakuchukulia vyombo hapa navipeleka kwa bibi yako, unaama. Shida nini?
Sasa unaniambia maneno hayo, mimi nina majonzi kweli mzee Nanga?
Majonzi uliokuwa nayo wewe, majonzi ya kwangu mimi zaidi. Yaani wewe una majonzi umefiwa, lakini ndani ya kufiwa wewe unawaza na mimi nife. Sasa hayo majonzi ya nani makubwa? Wewe uliyefiwa au mimi kufa mwenyewe? Nani mwenye majonzi hapa? Wewe unataka nife mimi?
Wewe huwezi yaani sio kama
Hakuna sio swala siwezi, wewe ushapanga kwa sababu ni mara kibao umenitajia, si kuna HK, kuna Kijugu, si kuna nani, kuna huyo Dani. Wote hao vijana, kumbe bado unanihesabia.
vijana hao.
Kafa HK unanihesabia mimi bado nipo. Kafa sio Kijugu unanihesabia mimi nipo. Dani anaondoka unanihesabia mimi nipo. Mimi mwanga. Mie kumbe nife.
Yaani ule
Unaama. Unaama. Unaama.
mzee Nanga. Mzee Nanga.
Nimefiwa.